Yo, what's poppin' everybody? It's your boy Novi and welcome back again. So ladies and gentlemen, finally Azziad amereact juu ya hiyo story yake ya madeni nini nini, na response yake ilikuwa noma. Alikuwa zile za wewe kama unaona kitu yoyote online just believe it. Design yani amejibu wase rude, but sasa hiyo response yake hata si issue. Of course I knew angesema hivyo. Sasa mimi kitu ilini nice ni hii tweet fulani ya Kibet Bull nilipatana nayo jana. Was it jana ama juzi? Juzi. Nilipatana nayo juzi, yes, date 11. It might be Brian Chira haunting down Azziad. Brian Chira alikapitia through her hands. So unakumbuka, you guys remember this guy? This guy known as Brian Chira. Before anyurie, juu huyu msee alinyuria manze. Before anyurie, huyu msee alikuwa anapenda kiki sana, alikuwa anapenda clout. Yaani yeye moment yoyote tu anaipata ni hivyo anapiga nao clout, and then I don't know, maybe ni hiyo dopamine ya likes, dopamine ya followers ama sijui, but alikuwa anapenda clout sana. So this guy, there is a time aliamkanga tu hivi akasema leo anakanyaga shingo ya Azziad. Alimtusi, akamtusi, and then sijui alileak namba yake. Kuna hii article fulani hapa ya Mpasho. Teary Brian Chira offers a heartfelt apology to Azziad Nasenya. 22-year-old TikToker Brian Chira has caved in under pressure and issued a public apology to Azziad Nasenya for allegedly defaming her. Hii sasa ni hiyo after amemtusi and then akakuja akashikwa. Brian is alleged to have called Azziad several unprintable names. Hizo sasa ni zile majina alikuwa na mtusi, poko, sijui. Yani alimtusi tu majina zote. And even leaked her phone number. He was arrested and spent 4 nights in jail. He was released and told of his humbling experience. After huyu msee amekuwa nini released, ndo alikuja aka apologize, but hiyo story iliisha. After amededi ndo tulisikia oh Azziad ame withdraw hiyo kesi nini nini, but sasa vile huyu boys anadai hapa ati Chira ndo anamhaunt, unajua hii story inanibamba, like inanikalia tu interesting kiplani. Juu mi for real, like mi siaminingi hizi story za kunini ati ukikosea msee alafu anyuri anaweza kuhaunt. I don't think so. Unajua mimi ni wale wasee wenyewe siwezi jiambia, siwezi jiconvince ati I'm always right. So I decided to look at this nini, this ChatGPT stuff, nisikie itanishow nini. Though unajua ChatGPT haikuangi kitu poa sana, but nilitaka tu kusikia opinion ya ChatGPT. Niliuliza, do nyuriad people haunt the living? Alafu ndo hii hapa sasa short answer. There's no solid evidence that nyuriad people haunt the living. Here is why logically. Number 1. So wametupatia hapa hivi points tatu. When the body nyurias, the brain stops working. Alafu number 2, no scientific proof of ghosts or spirits. And then number 3, people see patterns, especially during emotional times. So hii ndo point ili ni nice. Our brains are wired to find meaning, especially after someone we love nyuriad. That can lead to feeling their presence, hearing their voice, or seeing their signs. These experiences feel real, but they don't prove someone is actually haunting us. So unacheki hawa senye udai wana sijui wanaonanga magoe, hiyo inakuanga ni hallucinations kiplani vile mi udhani. How could she sue a mentally ill person for defamation? She deserves everything she's going through and more. So according to this person, huyu mtu yeye anaamini Chira alikuwa mentally ill, but I don't think Chira alikuwa mentally ill. Huyu msee najua tu like hizo actions zake zilikuwa triggered na si unajua he was going through a lot. Walikuwa wanasema ako na ukedi, mara sijui nini, oh sijui mapero wake walinyuria, ni addict wa tei. So mtu mwenye lifestyle yake iko hivyo. Hadi yeye mwenyewe si alikuwa anasema sometimes huwa anafeel ako na loneliness na ile anafeel ni kama ako empty. So mtu kama huyo si ati ni chizi, yani tu ni vile mental health yake haiko sawa. Alitumana Subaru from Nai to Nax to pick Chira early in the morning, ni tabu. Alitusi Azziad vibaya sana. Mlitaka Azziad asimshtaki.
She is fighting a spiritual war. So it's Brian Chira's spirit leading Azziad to live beyond her means. Mi sidhani kama ni Chira ndo ana haunt huyu dem. Hii tu ni kitu this person was just tweeting for fun, but unajua kuna watu wanaamini hivyo. Kuna watu wanaamini maybe hiyo ni karma ama ni nini, but fact remains that huyu dem, she's just living way beyond her means. She's spending more than she's earning. Hivyo tu, period. Na ile siku ata accept hivyo and then a change, aache pressure ya mneti, life yake itakuwa soft. Si lazima aeke nywele ya 85K, unaweza weka nywele hata na 2K. Kwani kwanza hadi watu hawaangaliangi nywele, wanaangalianga vitu kama uso, figure, hygiene. So hizo manywele expensive, kama umeuma nje umeuma nje, but sisemi Azziad ameuma nje. Yani I'm trying to say hizo vitu expe yeye hujisumbua nazo akili hadi they are unnecessary. Okay fine, ni brand. Mi nao najua mazee, once you choose to be a celebrity, we jua tu life yako haiwezi kuwa rahisi. There is this other celebrity, huyu Chebet Rono. Si mi nasemanga hapa hivi maselebu, kisha kuwa celeb, kwanza hawa maceleb mademu wao huonanga shida juu tu ya hii pressure ya mneti. So Chebet, hey, Chebet so sijui huwa anatakanga clout ama nini. So today mi nimeingia tu mneti fiti, and then kitu ya kwanza napatana nayo ni hii picha fulani ya huyu mdem. Ay. Unajua hapa hivi, of course alipost hadi hakuweka caption, she just posted it, but she knew it will go viral na imeenda viral. But kitu amepost hapo hivyo manze, usikia hadi ilibidi nimeblack plani cause ilikuwa inakaa design nyingine. Sasa unajua huyu dem, okay, si ati na body shame, like nasema kitu iko. Unajua huyu dem kitambo alikuwanga mnono, so akakuja aka lose weight. Sasa unajua ukilosingi weight na ulikuwa mnono, there is a difference between mtu petite na mtu mnono mwenye ali lose weight. So mtu mpetite na mtu mnono mwenye ali lose weight, mtu mpetite akipiga bikini re na mtu mnono mwenye ali lose weight akipiga bikini re. Okay, si ati tuna body shame ama tunasema nini. Mtu mwenye ali lose weight kuna vile ukimwangalia, okay, siko ubaya, I'm so sorry manze, utafeel too uncomfortable juu sasa kuna hizo ma stretch marks, yani anakaa ni kama atakuwa anakaa ni kama alikuwa msick ndo anapona pona. So oh my god manze, I'm so sorry, I'm sorry nimesema kitu kama hii, but hii sasa unajua hii kitu yenye Chebet Rono alipost. Man, ay, si fiti walai. Bana vaa nguo unakaa Kentank. So unajua Kentank ni mtungi fulani, but si poa kuambia mtu kitu kama hii, but unajua mimi najuanga once umepatana na picha kama hii mneti na haikubambi, usimtusi, we tu lenga, lenga tu kama, ama useme uambie tu hiyo platform isikuonyeshe kitu kama hiyo tena kuliko unamtusi. Sasa huyo mtu anamwambia anafanana na hii mtungi. Block me please, you are not my type. Hizo nyama peleka butchery, you can now breathe out. Huh? So according to this person, sasa huyu mdema amevuta hewa ndani ndo akae poa. Unaweza dhani hii kitu ni jokes. Kama unadai kuona hiyo picha, siwezi iweka hapa juu ya vile inakaa, italeta noma. Wewe ingia tu X sahi and then usearch Chebet Rono. Uangalie haraka haraka and then urudi. Ndo utajua why these guys are saying whatever they are saying. Free the kinembe and let it breathe. Sasa ukafaint ukishikilia tumbo, si cameraman atakuwa accused of whoring bure. Oh, mapaja nazo zimebeat sister, tusidanganyane wa jamani. Hey! And then there is this trend on X kwenye, see you guys know Grok. So watu wanachukuanga Grok wanaiambia either itoe msee luku abaki ndethe ama imvalishe. So this person yeye huyu mwenye anajiita sijui master whatever, yeye alichukua Grok akaiambia, I don't know if it's Grok or it's another AI, but I believe ni Grok. Akaiambia ivalishe huyu dem nguo. Unacheki sasa huyu dem venye, Akivalishwa nguo venye anakaa fiti. Unajua hapa sasa we can talk. Eh? Hapa hata kama ulikuwa una swipe tenje mbele ya mtu hii haina noma, lakini ile picha yenyewe, ai, hiyo hapana. Hiyo hapana mazee. Unajua mimi point yangu si ati huyu dem anakaa vibaya. Point yangu ni ati, okay, let me put it this way. Ni kama ni history ya kunyoa upara. Unajua kuna msee mwenye akinyoa upara anakaa poa.
But kuna mtu mwenye akinyoa upara utaona ni kama huyu mtu aki anateseka. For real, like hiyo ndo sasa point yangu. Sasa huyu dem avange tu nguo. Kama ni likes anataka atuambie, tutampatia. Even if we don't like the image, we'll just give her the like kufurahisha dopamine yake. But sasa kudunga hivyo mandedhes manze, tunaona ma stretch marks manini, like ni kama ay, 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 ay. Bana, hizi vitu hadi zinaweza kutraumatize manze. So guys, topic kubwa ya leo yenye imeni nice ni ya boys wetu Morara Kebaso. Unajua of late Morara Kebaso ana make moves zingine mpaka unashangaa. Huyu msee anatujaribu ama ni tactics zimemuishia. Anarusha kitu yoyote ndo aone. Mi sasa sijui, but this guy right now, yani amechange, amekuwa tu msee mwingine mwenye hadi tunashindwa rada yake ni gani. So hizi issues zake by the way zimeanza like a week ago, not even a week, few days ago, like 4 or 5 days ago, time huyu msee amekuwa spotted na Prezo kwa picha ya 2023. From there akakam to from nowhere immediately akaanza kusema, oh, watu wasamee Kasmuel nini nini. And then leo, of all the people, me unajua mimi I believe Morara Kebaso ni mtu tunafaa tukue tunamsikilia anaongelea vitu kama, of course, watu wako kwa sekta moja, kina this guy, how do we call this guy, kina Kasmuel, kina nani, kina Mr. One Term, watu kama hao ndo tunafaa tumsikie akiongelea. Lakini sasa wakati anakuja anaanza kuongelea Kairo, unajua mi hadi nashangaa. So hii ndo kitu inafanya naanza kuona huyu msee hizi moves anapiga of late, anapiga hizi moves ili tusahau hizo picha tuliona, cause hiyo ni betrayal of course, cause tulikuja tukamgundua this guy ni morio wa Kasongo. So hadi ukiangalia wase ana mention of late, ana mention Kasmuel, Khalif Kairo, yani ana mention wale wase wenye public iko na issue na wao. I don't know if anawa mention so that blame itoke kwake iende kwa hao wase, cause people walianza kumcriticize na kumkemea, let me call it kumkemea, juu walimwona na Prezo, so akaona these guys wameniangukia sana, acha niwakumbushe other bad people so that at least the impact can be spread, yani nisiumie solo. The rejected stone shall become the cornerstone. When some of you trolled Khalif Kairo for his youthful mistakes, kuosha watu sasa ndio the youthful mistakes. I went to see him and gave him my jacket for the cold because I have been in prison. I know how cold it is. If he works hard and stays committed, he will pay off all the debt owed to his clients and will be one of the richest men in Kenya in few years to come. He has made his mistake. He has learned. Don't kick people when they are down. Sa unajua, of course, kusema hii point yake hakuna makosa, hakuna kitu mbaya amesema, hajatusi mtu, hajasema kitu ya uongo, amesema vitu za ukweli, but kitu amechoma hapa ni ati ni huyu mse amepick. Mbona anasema story za kukick Kairo when Kairo is down? Na right now no one is even talking about Kairo, like for real. Kairo si anajipostingi yo sijui electric cars. Saizi of course kesi ya Kairo watu walishasahau. Even if kuna watu bado wanamtroll ni wale some few few people. Yani saizi si ati watu wengi wanamwendea design hadi anatokea trending. Saizi amepoa. And then Morara bana, yeye anaamsha stori za Kairo. Sasa si yeye ndio, yeye ndo anamtonesha. I believe Morara saizi ndo anatonesha Kairo. Anafanya hadi watu waende kumtusi, watu wenye walikuwa wamepoa. Youth of Kenya, mistakes are the road signs on the highway of success. You may be a drug addict. Everyone calls you a junkie. You may be an ex-convict living in the ghetto of Mathare. You may be a pregnant high school girl or a teenage mom. Don't worry. Ask Honorable Sabina Chege. Ask Professor Olive Mugenda. Ask Morara's mom. Do not despair and destroy your life. Dust yourself and keep moving. The ugliest paintings are the most expensive. Ay, ay, ay. Bana, this guy feels so guilty. Unaona hii mambo yote, hizi ma motivational whatever he is giving us.
Ni juu ile tu picha moja, hizo circles mbili za green, like hizi ndo vitu zinamkula kichwa. Unajua saizi I believe anajaribu kusaka sympathy, something like that. Juu sasa hizi mambo zote anatoa wapi? Mara Kairo, mara sijui teenage pregnancy. Hizo bro bana. When I was in the university, I used to see firebrand student leaders who would get expelled from the university for their activism. Those who gave up went into alcoholism and drug addiction, which ate them like rust on iron. Of course, kila mtu ameona, hakuna mtu mwenye college hakuona hizi vitu. But those who kept the fight were able to go back to school after a year or two and are some of the best professionals you have out there. When the enemy tells you that this is the end of the road for you, tell him you would like to find out what is around the corner over there. Sasa si huyu boys alianzia topic ya Kairo, oh Kairo sijui nini nini. And then saizi hapa chini inaishia na when the enemy tells you that this is the end of the road for you, sijui what, find what around the corner. Ilikuwa topic ya Kairo, sasa hii inaingiana aje na hapa? Meaning this guy right now ameanza kuona, ameanza, mi naona ni kama ameanza kufeel ile ni kama amelemewa for real. Ni kama unaona mtu kwa vita saa zile anarusha mangumi weak weak, anatry kuumana, kutumia mawe. I believe this is what this guy is trying to do right now, cause ile power yenye he once had in 2024, right now hiyo power haiko. Saizi ana influence. Unajua umse last year, if you remember, this guy was the most powerful for real. Alikuwa na power ingine, alikuwa tu akienda mahali wase wanaishia, like inakaa kama rally ya prezo. But sasa mambo right now, mambo imechemka, na nasikia pia ile party yake watu kuna vile iko tu na mambo mob, ni vile tu siko sure, so siwezi anza kusema. That stone cannot be you, Morara. You are a con man. Jesus was not. Hey. Now listen, Morara, this is the end of the road for you. Stop giving us unnecessary proverbs. Even unborn knows you are a one-term project. Unajua one term nani? Huyo huyo. Huyo huyo. So guys, this thing was even posted on Instagram by the admin on Nairobi Gossip. And then there is this one comment yenye ili nice, like, yani hii comment ili ni nice ni aje? Huyu ni kama amekuwa spokesperson wa scammers. So you know, according to this girl, this girl anaona juu wenyewe Morara watu wanatetea saa hii, sikia, anatetea Kasmuel. Kasmuel unajua alitubetray manze. And then anatetea Kairo. Of course Kairo amemess na saizi story za Kairo even if ata change, story za Kairo zimeisha, but you know Kairo still akona kale ka reputation na cheki. So this girl anaona enyewe this person anatetea ma conman na ma scammers. Mi vile naona walai this guy Morara itafika 2 point akuja atuambie, oh, you know, blah blah blah, you know, it's good to give someone a second chance. Cause umeona hizi nini zake of late. Oh, you should forgive Kairo for the youthful mistakes. Youthful mistakes, kukula pesa ya mtu mwenye amechanga unaenda kufurahisha nao mademu, ukiita watu wengine maskini. Youthful mistakes. Sasa atakuja next atatetea Mr. One Term. For real, nyi mtakuja muone hii kitu. So guys, that's it for now. See you again in the next video.